Jezi ya Simba imevuja na Ahmed Ally ameweza kuzungumzia hilo kwenye press ambayo imeweza kufanyika hii leo ya waandishi wa habari, akisema kwamba katika jezi hizo kuna mtu ameweza kutumia pia simu ambayo ni mbovu, na mwenyewe akiweza kusema anatamani jezi hizo ziweze kutoka, kwani zinaweza zikawa zina ubora zaidi, ila simu iliyotumika ni simu ambayo quality yake ni ndogo. Unataka kufahamu nini kingine kilizungumzwa kwenye press? Basi endelea kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike ili mwingine pia asipitwe na taarifa hizi. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Hii leo baada ya kufanyika kwa press, tunaona Ahmed Ally ameweza kuzizungumzia jezi hizo akisema kwamba anayefanya kitendo hicho au ambaye anaichafua biashara ya Jayrutty ni kwamba vita ni kubwa, ikiwa ni baada tu ya kusaini mkataba wa miaka 5 watu wanaanza kwenda kumpa pressure Jayrutty, na hii sio tu kumpa pressure yeye, bali ni kutaka kuutikisa uongozi wa Simba au brandi ya Simba kutokana na vitu vizuri ambavyo wanaenda kuviandaa na bado havijatoka. Lakini yote kwa yote amesema watasimama imara na jezi zitaweza kutoka, akiwaambia pia wana Simba jezi ambayo ya Simba itayotengenezwa au itayotambulishwa tarehe 27 itakuwa na scan, yani inamaanisha nyuma ya t-shirt kutakuwa na scan. Maana ya scan ni nini? Scan ni ile nembo ambayo inawakilisha, au kama ukichukua simu yako na ukiscan basi unaweza ukajua jezi original pamoja na jezi fake, na ukiscan basi itakuletea kampuni gani ambayo jezi hiyo imeweza kutengenezwa na. Maana kuna jezi nyingine huwa zinatengenezwa na kampuni ya Puma, Adidas na kampuni nyinginezo, lakini jezi ya Simba itakuwa na scan ambayo itamsaidia mwana Simba kujua jezi hiyo ni original au ni feki. Kwa hiyo kama ukipata hiyo jezi tarehe 27 basi kutakuwa na nembo ya scan hapo nyuma, na hayo yote yameweza kuzungumzwa na mdhamini wa Jayrutty na kusema kwamba watu wasiwe na wasiwasi, kwani jezi za Simba ni nzuri na ziko vizuri zaidi. Na kingine kichoweza kuzungumzwa katika press hiyo ya Simba, Ahmed Ally amesema kwamba kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 ambapo ndo kilele hicho cha tamasha la Simba Day litafanyika, kutakuwa na mambo mbalimbali ikiwemo kuzindua tamasha hilo katika mkoa wa Iringa, pia kurudisha katika jamii, na maanisha kwa watoto yatima. Na katika kurudisha katika jamii amesema kwamba kila mtu anakaribishwa, awe ni mwana Simba, lakini pamoja na awe na kadi, pamoja na waandishi wa habari pia wanakaribishwa, kwani kutakuwa na biriani, na amesema kwamba mtakula paka mtasaza. Kwa hiyo ikifika tarehe ya kuchangia yatima na kuchangia damu, basi wote mnakaribishwa. Pia kuna mambo ya bonanza ambayo yatafanyika kabla ya kufika tarehe 10 ya mwezi wa 9. Pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na kikosi cha Simba lini kitarejea nchini, na ameweza kusema tarehe 28 basi kikosi hicho kitaweza kurejea nchini Dar es Salaam kujiandaa na mambo mengine pamoja na wenyewe kuweza kuchangia damu, kwani wachezaji nao ni pati ya watu ambao wanahusika katika kurejesha katika jamii ili kuomba fadhila za Mwenyezi Mungu katika msimu mpya unaoenda kuanza. Lakini kubwa zaidi ni viingilio vimeanza kutangazwa na vimetoka mapema kabisa, kwani kwa wale ambao waliweza kununua tiketi katika ile mechi ya fainali ya kombe la shirikisho wameambiwa kwamba wao hawataweza kununua tena, kwani tiketi hizo watazitumia katika mechi ya Simba Day, na takriban watu ni kama elfu